Baadhi ya magari ambayo tumeyakagua, wengine hata namba zile za kutolea taarifa LATRA ama pengine polisi hawana. Kwa hiyo abiria wanapata changamoto kubwa juu ya kuweza kutoa taarifa kwa sababu hawana namba hizo. Kwa hiyo tumewakumbusha juu ya kuweka namba hizo ili abiria waweze kuweza kutoa taarifa. Na kimsingi wanapoingia kwenye chombo kama kile, abiria lazima wawe nao wanadai kwamba tunatolea wapi taarifa, namba. Wazidai hizo namba, ni haki yao, kwa sababu wakati mwingine wanapovunja sheria hawa madereva, abiria wanakosa mahali pa kutolea taarifa. Kwa hiyo hilo nalo ni jukumu ambalo la abiria ambao wanapaswa kulifanya. Lakini pamoja na kukemea mwendo kasi kwa madereva, wengine madereva wanalewa wakiwa barabarani, jambo ambalo kimsingi ni kosa kubwa, kwa sababu ni lazima wawe ni madereva wazuri. Hali kadhalika katika upande wa abiria, lazima wafunge mikanda muda wote wanapokuwa wanasafiri, wasiache kufunga mikanda. Lakini mwisho kabisa, baadhi ya magari ambayo tumeyabaini ni kwamba magari mengine yana dereva mmoja ambaye ana sifa ya kuliendesha kwa umbali ambao wa kwenda safari urefu, kwa maana kutoka hapa mpaka Dar es Salaam. Mfano kuna basi ile hapo, tumebaini kwamba dereva mmoja hana leseni, anadai imepotea. Sasa lina dereva mmoja, jambo ambalo tumetaka lazima apate dereva wa pili, kwa sababu huyu hana leseni, hawezi kutuambia tu kwamba imepotea. Unaona? Kwa hiyo lazima hicho kitu wakizingatie. Kwa hiyo ni mambo hayo ya msingi ambayo tumeyabaini katika stendi hii kwamba basi moja dereva moja, lakini safari ni ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tumewataka walete dereva wa pili ili waweze kuendelea na safari, ikiwa pamoja na kupata namba zile waziweke ili waweze kuendelea na safari.
Inapaswa unapokutana na abiria kama huyo, unapokuta beria yoyote ya askari umripoti ili naye awajibishwe iwezekanavyo katika hali hiyo. Kuchezea mfumo kwa kweli ni kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu mfumo umewekwa kwa kutusaidia sisi katika hali ya mwendo. Hasa dereva anapochezea VTS inakuwa ni jambo ambalo sio la kiustaarabu na la kiusalama.
Kikubwa ni kwamba dereva lazima azingatie yeye kama yeye, asisikilize maneno yaliyoko nyuma na asifosiwe na mtu kwamba amecheleweshwa, amefanya nini. Ni lazima azingatie kanuni zilizowekwa katika sheria ambazo ziko barabarani.